Ni kweli tunasikia mambo mengi sana, lakini shida inakuja tuamini lipi, kwa sababu kila tunalosikia lina ukweli kidogo ndani yake. Au bila shaka utakuwa umesikia ishu nzima ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na mpaka leo hii tunaamini kabisa kwamba Diamond pamoja na Zuchu wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba hii ni kiki, lakini mpaka leo hii familia ya Diamond Platnumz tumemwona Romy Jones akiongea, tumemwona mama mzazi wa Diamond Platnumz akiongea, na mara nyingi wanasema mkubwa hadanganyi. Hivyo tumemsikia mama Diamond Platnumz akisema kwamba siku ya tarehe 14 mwezi wa pili Zuchu atavishwa pete, lakini hakumtaja ni nani. Lakini mpaka sasa hivi asilimia kubwa tunahisi kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanaume ambaye atamvisha pete Zuchu. Sasa hivi Diamond Platnumz yuko Marekani, lakini alisema kwamba tarehe 14 na yeye atakuwepo pale Mlimani City. Hivyo tuna shauku ya kujua kwamba tarehe 14 kuna nini haswa ambacho kimeandaliwa. Lakini kuna interview ambayo Zuchu aliweza kufanyiwa siku mbili zilizopita, alifanyiwa Wasafi na akafunguka vitu vingi sana, na pale ambapo alikuwa akiulizwa kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, Zuchu kidogo alikuwa anapata kigugumizi. Hivyo asilimia kubwa tunazidi kuamini kwamba huenda ni kweli Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakawa katika mahusiano ya kimapenzi. Na Zuchu anaonekana kweli kumpenda Diamond Platnumz. Hata ukitazama simu yake pale juu kuna picha ya Diamond Platnumz. Imagine Zuchu kama kweli angekuwa na boyfriend na huyo boyfriend mwingine sasa angekuwa anaitazama picha ya Diamond Platnumz pale kwenye simu ya Zuchu, unahisi huyo boyfriend angefanyaje? Hili jambo linazidi kutuaminisha zaidi kwamba ni kweli Zuchu pamoja na Diamond Platnumz huenda wakawa katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini kuna jambo jipya ambalo limeibuka na limeibuka kuanzia siku ya jana, limeongelewa sana na mpaka leo bado watu wanazidi kuongelea sana. Kuna hii video ambayo Zuchu aliweza kuiposti kupitia kurasa wake wa Instagram ikimwonyesha anarekodiwa kuanzia juu, anarekodiwa namna ambavyo amesuka, namna ambavyo amevalishwa na nini. Zuchu aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na baadaye watu wakaanza kuichunguza taratibu kabisa hii video na kugundua jambo ambalo kiukweli limeshangaza watu wengi sana. Zuchu anasemekana kuwa ni mjamzito kutokana na hii video ambayo imeonekana, na hii video ilipostiwa na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wanasema kwamba Zuchu huenda amefanya hivi kututambulisha rasmi kabisa kwamba yeye ni mjamzito. Na maswali ni mengi sana, lakini swali ambalo limepata jibu kiurahisi zaidi, watu wanahisi kwamba huu ni ujauzito wa Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu hatujawahi kusikia na ana mwanaume mwingine, lakini amehisiwa sana yupo na Diamond Platnumz, na inasemekana kwamba wanashinda mara nyingi sana na Diamond Platnumz pale nyumbani kwake Mbezi Beach. Lakini pia Zuchu kuna sometimes huwa anampikia Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, na hivi ndivyo vitu ambavyo vinatufanya sisi tuweze kuamini zaidi kama ni kweli Zuchu ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Sikiliza hapo. Ukiachana na Zuchu kusemekana kwamba ana ujauzito wa Diamond Platnumz, jana kuna video ambayo inamuonesha Aaliyah pia akiwa nyumbani kwa kina Diamond Platnumz kusherehekea happy birthday ya Esma Platnumz. Aaliyah pia alionekana na yeye ni mjamzito. Kuna ka video kalisambaa sana Instagram kakamuonesha Aaliyah katika umbo tofauti kabisa, na watu wakaanza kuhisi kwamba huenda na yeye Aaliyah ni mjamzito. Sasa itakuwaje? Aaliyah mjamzito, Zuchu mjamzito? Na Zuchu na Aaliyah ikasemekana kwamba walikuwa hawapo sawa, kisa ni Diamond Platnumz. Sasa leo hii watu wawili wanasemekana kuwa ni wajawazito na wameonekana kabisa kupitia video, na asilimia kubwa watu wanahisi kwamba ujauzito, mimba hizo ni za Diamond Platnumz. Basi tazama kwa makini kabisa hiyo video inayomuonyesha Zuchu, na baadaye hapo chini uweze ukaniambia unahisi huu ni ujauzito wa nani? Ni wa Diamond Platnumz au kuna mwanaume mwingine ambaye Zuchu hajahitaji tu kumweka hadharani lakini anampenda kweli kweli. Asante sana. Zuchu katika game ya muziki mpaka sasa hivi ana mwaka mmoja kama na nusu hivi, kwa sababu alianza mwaka 2020 mwezi wa 5 na sasa hivi ni 22, anaenda kufunga miaka miwili hivi karibuni, lakini amefanya vitu vingi sana.
na huenda sasa hivi anastahili kuitwa mama. Asante sana. Naitwa Hansi David Chidina, hii hapa ni channel yako pendwa ya Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.